Zangu wa Tanganyika pamoja na Wazanzibari, ninaomba tuunganishe umoja wetu. Tuungane kwa sababu sisi ni Watanzania tunaotafuta uhuru. Tuungane kwa sababu haya tunayofanyiwa na mkoloni hayapendezi. Tuungane kwa sababu tunahitaji Tanzania ya amani. Mwalimu alifanikiwa kuwakusanya na watu wakaacha familia zao. Baba akaacha mke, mke akaacha baba, watoto wakaacha familia zao. Watu wakaungana kwa silaha zao za jadi, wakaenda wakapambana na mkoloni, wakamuondoa mkoloni. Leo tunaishi Tanzania tunaoitaka, Tanzania yenye uhuru, Tanzania yenye haki, kwa sababu ya jitihada za vijana wa zamani. Na hawa wakoloni walikuwa ni hawa wazungu hawa hawa, wazungu hawa hawa ambao leo wanasema Tanzania haina haki, Tanzania haina uhuru. Hivi uhuru upi unaotaka? Kama kusomesha, unasomesha kwenye shule unayopenda. Kama kutibiwa, unatibiwa kwenye shule unayopenda. Kama kusafiri, unasafiri unapoenda na hakuna anayekuuliza. Unataka uhuru upi? Lakini hao hao wanaosema kwamba Tanzania haina uhuru, hao hao wanaenda mbele, wanahubiri zaidi, wanasema kwamba Tanzania sasa tubariki na tuwe na ndoa ya jinsia moja. Yaani leo Tundu Lissu na wakoloni wake hao, mabeberu wake hao, wanasema wanataka Tanzania ambayo mama anaruhusiwa kumuoa mama mwenzake, baba anaruhusiwa kumuoa baba mwenzake. Yaani leo baba awe na sifa ya kuitwa mke, mama awe na sifa ya kuitwa mme. Mambo ya ovyo, sema mambo ya ovyo. Sisi wananchi wa Singida tumezoea jambo moja. Pamoja na Usingida wetu, tumekuwa tuna tofauti zetu za kidini, tumekuwa na tofauti zetu sisi za kisiasa, lakini tumekuwa pamoja na tofauti zetu tunalinda mila zetu, tunalinda desturi zetu, tunalinda tamaduni zetu, kwa sababu ndizo zilizotufikisha hapa tukiwa tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Akipatikana mtoto mmoja ambaye ni mwovu, akipatikana mtoto mmoja ambaye ni mkorofi kwenye familia, akawa anafanya makosa, ni wajibu wa baba kumchapa na kumkumbusha kwamba mwanangu unakosea, si ndivyo? Wazazi, si ndivyo? Sasa Tundu Lissu anafikiri yeye kwa sababu ni mtu wa Singida anaweza akatumia Usingida wetu sisi kutudhalilisha huko nje. Yaani sisi tunaonekana watu wa Singida kwamba ndo tunahubiri habari ya ushoga. Namna sahihi ya kumuonyesha kwamba wewe ni mwenzetu wa Singida, lakini unakiuka mila za Singida, unakiuka tamaduni za Singida, ni kwa kumnyima kura za kutosha tarehe 28 kwenye kumi sanduku la kura. Tunapenda sana nchi yetu kwa sababu vijana wa zamani walifanya kazi hiyo vizuri. CCM oye! Kiomboi oye! Lakini wapo watu wanafikiri kwamba wanaweza wakajaribu. Uongozi haujaribiwi kwamba leo tujaribu tu, hebu tujaribu tumchague huyu mwingine. Unajaribu? Ah bana. Mbona hata ukishaoa mke wako uruhusu ajaribiwe? Kuna mtu anaweza akaoa alafu baadaye akaruhusu kama mke wake aenda akajaribiwe. Au karuhusu kama mume basi mke anasema basi ngoja nimruhusu mume wangu akajaribiwe huko. Uongozi haujaribiwi, si ndivyo? Mwambieni yule dada anataka ubunge hapa. Kama anataka kujaribu uongozi akaende kwanza agombee kwenye kamati za harusi huko, ili wakishavunja kamati wanagawana zile posho kule. Akifuzu huko baadaye arudi huko. Tunatafuta kiongozi mwenye maono. Tunatafuta mbunge mchapakazi. Tunamtafuta mbunge mwadilifu. Tunamtafuta mbunge ambaye akipata ubunge anashughulika na nchi na shida za wananchi wake, hashughuliki na maendeleo ya familia yake. Na huyo ndio Dr. Mwigulu Nchemba. Ndugu zangu, hamjawahi kukosea. Wana wa Kiomboi hamjawahi kukosea. Siku zote mlipofanya uchaguzi sahihi, siku zote mlipomleta Mwigulu, rais aliwapongeza na akasema mmefanya kazi nzuri na alimpa uwaziri. Kwani Tanzania hii kuna wabunge wangapi? Si ni wengi? Kwani Tanzania hii kuna wabunge wangapi? Si ni wengi? Kwa nini nyie wana wa Iramba? Ni kwa sababu Mungu anajua kwamba kazi mnayoifanya, kazi mnayoamua ya kuchagua kiongozi msikivu, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mwadilifu, hata Magufuli anakuja kuijua kazi hiyo kwa sababu ninyi mna hofu ya Mungu na ninyi mmechagua kwa sababu mnamjua Mwigulu ana hofu ya Mungu. Nataka niwaambie, mkituletea Mwigulu ataendelea kuwa kiongozi mfano na mbunge wa mfano kwa mkoa wa Singida.
Sisi majimbo yapo mengi sana, lakini tukasema hapana, kama wananchi hawa wanaelewa kwamba mbunge huyu ni mbunge sahihi, sisi kwa nini viongozi wa kimkoa tusije kuungana nao? Kwa tumekuja hapa, sio kwamba kuna wengine tumeshindwa kwenda, hapana. Tumekuja kuambia uamuzi mliofanya wakati wa nyuma na uamuzi mtakaofanya tarehe 28 ni uamuzi sahihi na sahihi. Kiomboi oye! Ninyi mnamjua Mwigulu vizuri, ameshiriki na ninyi hata alipopata uwaziri hajawahi kunyanyua mabega, hata alipokosa uwaziri hakuwahi kunyanyua mabega. Amekuwa ni mbunge wa watu, mtumishi wa watu, anashughulika na shida za watu, na ndio maana leo Kiomboi iko hapa, tofauti na maeneo mengine yako bado chini. Mkimpa kura za kutosha, huyu mnamuita anakuja. Ni kijana wenu, hajawahi kulewa madaraka, na siku zote ameamini kwamba huu bunge sio wa kwake, ni ubunge ambao ninyi mmempa yeye, na ndio maana anaendelea kuwa mnyenyekevu kwenu, anaendelea kuwa msikivu kwenu, na mpaka leo amekuja kwenu, anataka azungumze na nyinyi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kiomboi oye! Kiomboi oye! Kazi hiyo nzuri ambayo anaifanya Mwigulu inahitaji ushirikiano wa chini, inahitaji tuwe na daraja. Ninyi mmefanya maamuzi sahihi, mmechagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji ambao wanafanya kazi nzuri. Hapa katikati Mwigulu ana wajibu mkubwa sana. Na ndio maana makamu wa rais alipokuja hapa kazungumza mambo mengi sana dhidi yenu, kwa sababu Mwigulu aliweza kumwambia makamu wa rais, shida wananchi wangu ni hii na hii na hii. Sasa leo kiunganishi cha chini hapa ni mheshimiwa diwani. Diwani anaunganisha nguvu kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye vitu vya vitongoji, kutoka kwenye vitu vya vijiji, anazipeleka kwa Mwigulu ili maendeleo yaende kwa kasi. Na tukubaliane kwenye hili, ni lazima muwe na diwani wenu huyu, diwani shupavu, diwani kijana mahiri, ukimuona shupavu kabisa. Kiomboi oye! Kiomboi oye! Wanaosema watatoa kura kwa viongozi wa CCM wanyoshe mikono juu. Kiomboi oye! Kiomboi moto! Kiomboi moto! Ndugu zangu, wajibu tulionao sisi sasa kama Watanzania, kama wananchi wa Kiomboi, lakini kama na wananchi wa Old Kiomboi, ni kuhakikisha kwamba tunatafuta kura hizi, kura za kutosha. Kila mmoja avae uzalendo kama ambavyo vijana wa zamani waliungana wakamuondoa mkoloni. Tupambane, tuhakikishe kwamba hawa wote wanaotumika vibaya kutaka kuharibu mila zetu, kutaka kuhatarisha nchi yetu, kutaka kuleta misingi ambayo sisi Watanzania hatujaizoea, tunawanyima kura kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi wa 10. Kiomboi oye! Baada ya kusema hayo, ninawapenda sana, na Mungu huyu aliye juu aendelee kuwasimamia, aendelee kuwalinda, muhakikishe kwamba rais anakuwa ni Magufuli, mbunge anakuwa ni kijana wenu, mtoto wenu, na diwani wa CCM. Kiomboi oye! Asanteni sana, nawapenda sana.